Habari ndugu, mimi ninaitwa Anthony Gikuri Nchagwa kutoka Jomona Learning Center, na leo hii katika mwendelezo wetu wa IJUE SPSS ninataka kukushirikisha namna ya kurun chi-square test of independence. Chi square test of independence kama unavyoona hapo juu, na kwa mawasiliano ni kama unavyoona hapa chini, email address hii hapa, kuna Yahoo, kuna pia Gmail. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana na mimi basi una options mbalimbali. Kwa hiyo kama nilivyosema, leo nitaongelea namna ya kuperform, namna ya ku run hii chi square test of independence kwenye SPSS. Na kumbuka kama ambavyo nimekuwa nasema, unaweza statistical test nyingi unaweza ukazifanya kwa kutumia programs mbalimbali, hata kwenye Excel unaweza ukafanya, kwenye Stata na R na kwingineko, lakini kwetu sisi tunatumia SPSS. Na labda nikijaribu kuja moja kwa moja nikiangalia namna gani tunavyoweza kurun chi square. Kwanza tuna run chi square pale tunapokuwa tunataka kuangalia kutest association. Kumbuka pale juu tumesema hapa juu ni independence, ni swala la kuangalia kama variables mbili ziko independent au zina relate. Sasa unapotaka au unapo run chi square, iwe ni kwenye SPSS iwe ni kwingineko, basi unataka uone kama kuna mahusiano, kuna association, kuna relationship association kati ya two categorical variables. Yaani hizo variables lazima ziwe categorical, zisiwe measured on continuous scale. Au kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia hizi tutorials watakumbuka kuna wakati tuliongea aina za variable, tukasema ziko za aina kama tatu. Kuna unaweza ukaziita ni scale, unaweza ukaita ni ordinal, unaweza ukaziita ni categorical, kwa hiyo au nominal for that matter. Na nataka tuende moja kwa moja sasa kwa kuangalia tu, tutatumia mfano ambao ni wa study mojawapo nimewahi kuifanya, na kwenye hiyo study kulikuwa na vitu naangalia. Kwa mfano niliona gender na nikaangalia mahusiano ya wafanyakazi, wanachama wa wafanyakazi katika zile social groups, makundi yale ya kazini kule, labda mnaweza kuwa na chama cha vikoba, sijui mwite cha kuweka na kusaidiana, mwite upendo, sijui nini. Sasa je, kuna mahusiano ya jinsia ya mtu ya mwanachama au mfanyakazi na membership yake katika hivyo vyama? Kwa hiyo nikawa nawauliza. Sasa of course tutarudi hapa. Sasa labda jambo la msingi ni kuangalia hizi assumption kwamba kabla hujaweza ku run chi square kama ilivyo kwenye statistical test nyingine, lazima ujiridhishe kwamba hiyo test ina kidhi matakwa fulani au conditions fulani. Mojawapo ya condition kwenye chi square kama tulivyoona hapa juu ni kwamba lazima kuwe na two categorical variables, variables ambazo ni categorical, na hizi variables zinaweza kuwa na two or more nominal or ordinal groups. Kwa hiyo hizo variable ni mbili. Kwa mfano variable yetu hapa ni gender na variable ya pili hapa ni workers membership status. Hiyo ni variable ya pili, ndizo hizo two categorical variables au qualitative wanaita variables.
Lakini tumesema ziwe na two or more groups. Two groups ni nini? Maana yake hapa kuna group ya kwanza male, group ya kwanza female, group ya pili. Na hii hapa kwenye membership hapa, hii ni group ya kwanza na hii ni group ya pili. Kwa hiyo ungeweza kukuta kwa mfano variable nyingine na groups hata tatu. Kwa mfano unamuuliza, unaangalia mahusiano labda ya let's say ya level of education na labda hata na kujiunga na kuwa mwanachama wa vikundi mbalimbali. Kwa hiyo level of education ingeweza kuipima kwenye groups zaidi hata ya mbili au tatu. Ingeweza kuwa labda hajasoma, amesoma, amesoma akaishia njiani, amefika chuo kikuu. Kwa hiyo groups zingeweza kuwa tatu na bado chi-square inaweza ikafanya. Na hapo sasa ndio napata aina ya tables tunazoziita ni zile contingency tables ambazo chi-square inaweza ikashughulika nazo. Kwa hiyo kwa mfano hii unayoiona hapa, hii ni table ya 2 by 2, kwa maana kwamba ina two groups kwenye gender na ina two groups kwenye membership. Kwa hiyo ni 2 by 2. Hii ni standard table tunaita. Na kitu cha pili ambacho tunakiangalia ni kwamba observation lazima ziwe independent of each other. Observation ni nini? Observation ni kile kitu unachokiingiza au kile kitu unachokitafuta, unachokipata, unachokiobserve, unachokiona. Kwa kesi yetu sisi hapa tumeona utakuwa kwa mfano kama ni gender, unakuwa na wahoji watu, utajua kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamume, huyu ni member, si member. Hizi ndizo observation. Kwa hiyo observation kwa mfano kwenye eneo la gender, observation male lazima ijitegemee, yani isiathiriwe na female. Kwa hiyo kuwepo kwa male hakutegemei kuwepo kwa female, hakutegemei ku. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema kwamba hizi observation hii lazima iwe independent of this, eh? Na observation ya member lazima iwe independent of this. Kwa hiyo hizi ni muhimu sana ili uweze kuperform chi-square. Kuna wakati ambapo observation haziwi independent, kwamba observation hii unapofanya leo labda inategemea jana. Kwa mfano matokeo uliyoyapata leo yametegemea labda jana au yanategemea kitu kingine. Sasa hiyo sio independent. Otherwise itakuwa ni related situation ambayo of course chi-square haiwezi kufanya, labda utafanya kwa kitu kingine kama McNemar au vitu kama hivyo. Pia kitu cha tatu ambacho ni muhimu pia ni kwamba lazima expected frequencies kwa kila cell zisipungue 5. Hii ni sampling requirement kwamba expected frequency au theoretical distribution katika kila cell. Kwa mfano kwenye seli ya wanaume expected, sio zile observed, zisipungue 5. Na ikiwa zinaweza zitapungua 5, basi huo upungufu usizidi 20%, usizidi. Kwa hiyo unaweza kuwa ni less or equal to 20. Na ikitokea basi upungufu huo umezidi hapo, kwa maana kwamba matokeo ya chi-square hayatakuwa reliable. Ikiwa una table ya 2 by 2, basi unaweza ukarun exact Fisher's exact test. Kwa hiyo hiki ndicho unachoweza kukifanya. Kwa hiyo hizi ni assumptions ambazo ni muhimu sana, especially hizi assumption tatu ni muhimu sana uziangalie. Kwa hiyo ukishakidhi hivyo vigezo vyako au hizo requirements, basi unaweza uka perform chi-square kama ambavyo sasa tunataka kwenda tufanye. Una perform chi-square, kumbuka hii ni inferential statistics, kwa maana kwamba unajaribu kuangalia ikiwa zile data ulizozipata kwa kutumia sample ndogo. Kumbuka kwa mfano kesi yangu mimi nilidili na walimu wa shule ya msingi 466. 466. Sasa ujue kwamba ilikuwa ni mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga una walimu wengi, sina statistics lakini najua kuna walimu wengi wa shule za msingi. Sasa ninatumia idadi ya walimu hawa 266 ili nione kama ninaweza kuwa confident kwamba walimu kujiunga kwao au group member, social group membership yao Inategemea kwamba aidha ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa hiyo in other words, ninachojaribu sasa kufanya nina test population proportion. Hapa sasa ninatumia sample ili inipe hali halisi ya population hii ya walimu wa shule za msingi. Kwa hiyo unapoanza kurun hypothesis, unapoanza kutest hypothesis, you are now moving away, unaanza ku move away kutoka kwenye kuangalia sample, lakini unaitumia sample sasa ikupe picha kubwa ya population hii ya walimu, kama ni wa kesi ya walimu, ambapo hii sample yako ilitoka, ili uweze sasa kudraw general conclusion. Kwa hiyo hii ni muhimu sana ujue kwamba hypothesis testing iwe ya statistical, iwe statistical test yoyote ile, unachokifanya ni jaribu kupata picha kubwa ya population ambayo umeitoa hiyo sample. Ukumbuke kwamba tunachokifanya ni kwamba tunatumia sample kwa sababu hatuna uwezo wa kustudy population yote kwa sababu ya gharama, muda, lakini pia precision. Sio rahisi sana unadili na watu 10,000 ukapata matokeo yaliyo precise sana. Vinginevyo uwe na wewe na uwezo mkubwa sana, uwe na vifaa vikubwa sana ambavyo vinaweza vikadili na hizo takwimu. Kwa hiyo tunatumia sample ambayo lakini tunasema lazima iwe representative. Kwa hiyo sasa swala la how do you pick the sample nafikiri ni study nyingine, lakini nafikiri nitaka ni stress umuhimu wa hypothesis testing na unapoifanya tafsiri yake huwa ni nini. Sasa kwa kesi yetu hii hapa, of course huwa tuna aina mbili za hypothesis. Tunasema utakuwa na null hypothesis na utakuwa na alternative hypothesis. So alternative hypothesis sometimes tunaita ni research hypothesis. Na null hypothesis siku zote na state kwamba hakuna mahusiano, hakuna impact, hakuna effect. Kwa kesi yetu kwa mfano tunasema kwamba variables x and y are independent, kwa maana kwamba hazitegemeani. Na hizo variables tulisema ni kama gender na social group membership hazitegemeani, not related, hakuna association. Lakini sasa kwenye alternative hypothesis tunaweza kustate kwamba variables x, which is maybe gender and social group membership, are related, because there's a relationship between gender or the gender of a teacher, primary teacher, and his or her social group membership status. Unaweza ukasema hivyo labda. Kwa hiyo sasa hapa huwezi kujua kwamba ni kweli au si kweli. Ikiwa p value utakayoipata itakuwa ni less than 0.05 au 05, basi hapo utakataa, uta reject null hypothesis na ku accept alternative hypothesis. Kwa hiyo decision yako itabase kwenye p value utakayoipata. Kwa hiyo ikiwa ndogo kuliko 0.05, basi unaweza uka reject null hypothesis na kuconclude kwamba you are 95% confident kwamba una uhakika wa zaidi ya asilimia 95 kwamba variables x na y au gender and social group membership are related. Hiyo ni muhimu sana kuzingatia. Sasa tutarudi kuja kuona iwapo matokeo yetu yatatupa nini. Sasa twende kwenye shughuli yenyewe. Kwa hiyo ukifungua SPSS yako pale, window itakayokuletea hii hapa ya analyze. Kwa hiyo unaenda kwenye descriptive statistics na kulia kwako kuna utaona kitu kimeandikwa crosstabs hapa. Ukifika hapo ukibonyeza itakuletea tena itakuletea hii window ambayo imeandikwa crosstabs. Sasa humu ndimo utakutana na hizo variable zako.
Hapa kulikuwa na hiyo gender somewhere we call it sex, kwa hiyo tumeileta hapa, na huku chini kuna hiyo social group membership or work social group membership, no matter what, namna ulivyo nani. Kwa hiyo kisha nani hapo unaingia kwenye, una click hapa kwenye statistics. Ukiklik kwenye statistics, hii table ita pop up hii ya crosstab statistics. Kwa hiyo unahakikisha umecheck hiyo chi square. Ukisha check, ukisema continue, ukiklik continue inakurudisha, sorry, inakurudisha hapa tena. Kwa hiyo una click okay. Well, kabla hujaenda kwenye okay, unaweza ukaja ukaklik kwenye cells kwanza, sorry. Baada ya kucheck hii umecheck huku juu, baada ya kuclick continue itakuleta huku, unarudi tena una check kwenye cells. Ukisha check kwenye cells itakuleta hapa. Kwa hiyo hapa ni vizuri sasa uone kwamba inataka iende kufanya analysis. Kwa hiyo unahakikisha umetiki hapa kwenye observed ili kuonyeshe kwamba kati ya zile data ulizoingiza zimegawanyikaje. Alafu pia kumbuka kucheck kwenye hii expected, utiki hapa. Expected ndio zile tulizokuwa tunaongea, nasema kwamba itakuonyesha hii theoretical distribution ya hizo data zako zimekaaje kwa wanaume, kwa wanawake, I mean kwa ambao ni member sio member, theoretically. Alafu pia of course kuna hii moja nilikuwa sijaicheck. Una check na hii row una tiki. Of course hizi ni percentages ambazo inakuonyesha percentage wise, kwa sababu itakuwa imekuonyesha count au frequency kwa maana ya observed, lakini vizuri pia upate ujue na kwenye percentages zimekaa vipi. Ukishamaliza unaweka continue, then unarudi hapo unaweka okay. Kwa hiyo ukiweka okay sasa inakuleta huku, na hii ndiyo table ambayo SPSS itagenerate. Kwa hiyo hii ni ile output ya kwanza ambayo inakuonyesha jinsi zilivyogawanyika. Kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza anaweza akaona kama ina vitu vingi sana. It's very true kwamba ina vitu vingi as of now, kwa sababu kumbuka tulicheck ile count hii hapa, tukacheki expected, tukacheki hii ndio row na hii ndio column within social work social groups. Kwa hiyo column ni hizi kama unavyoona kwenye hizi alama za blue hizi, hizo ndizo column. Ngoja niweke kidogo hii nzuri. Kwa hiyo hii hapa ndio hii ni row. Hii hizo hapo, sorry. Hizi hapa ndizo rows. Kwa hiyo kwa lugha rahisi hizi hapa zinasimama badala ya sex. Kama unavyoona sex yetu ni hii hapa na male. Kwa hiyo maana yake taarifa za hizi zinaenda hivi, zinaenda hivi huku kwenye alama hizo nyekundu. Taarifa za social groups ni hizi columns kama hizi za blue unazoziona. Sasa nini ninachotaka kusema? Nataka kusema kwamba wanawake count tunaanza kusoma sasa. Kulikuwa na wanawake 110 ambao walikuwa ni members ukilinganisha na wanawake 17 ambao sio members. Kwa hiyo hii inatuletea total ya 127. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tulikuwa na wanawake 127, lakini kati ya hao 110 walikuwa ni wanachama na 117 hawakuwa wanachama. Ukilinganisha sasa na wanaume ambao walikuwa ni 80 waliokuwa wanachama dhidi ya 37 ambao hawakuwa wanachama, jumla yao wanaume ni 117. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiangalia wanawake walikuwa ni wengi kuliko wanaume. Sasa unachokiangalia hapa sasa, kumbuka nilisema mwanzoni kule kwamba tulikuwa tunaongelea issue ya nani? Kwa tunaongelea issue ya expected frequency. Niziondoe hizi kidogo ili iwe rahisi kuziangalia vizuri.
Kwa hiyo issue ya expected frequency sasa. Kwa mfano kwenye 110 pale, wale wanawake waliokuwa 110 theoretically ilitegemewa wangekuwa 99, 98.9. Of course kwa sababu ni watu huwezi kusema ni 99 point. Kwa hiyo theoretically tulitegemea hapa wawe 90 na ngapi? Na 9. Kwa upande huu waliosema hapana walikuwa 17, tulitegemea theoretically wawe 28. Na hii total ukiona total ya 99 na 28 inakupa ile ile 127. Kwa hiyo kwa wanaume vivyo hivyo, observed walikuwa 90, waliotegemewa walikuwa 91 kwenye hii cell. Vivyo hivyo kwenye hii cell walio ambao walionekana walio kwa wanaume walio ambao hawakuwa wanachama walikuwa 37, waliotegemewa walikuwa 25. Kwa hiyo total yake inakuja kuwa sawa na observed. Kwa hiyo somewhere utagundua kwamba kumbe tunapata expected count kutokana na observed. Kwa lugha rahisi inazitengeneza kwa namna ambayo baadaye utakuja nitakuonyesha. Kwa hiyo tulichojaribu kukiona sasa, ukija kuangalia in terms of percentages, asilimia 86.6 ya wanawake, unaona it talks about sex here, walikuwa ni wanachama. Asilimia 13 ya wanawake hawakuwa, 0.4 hawakuwa wanachama, bringing the total to 100. Ukilinganisha na asilimia 68.4 ya wanaume ambao walikuwa ni wanachama dhidi ya asilimia 31.6 ya wanaume ambao hawakuwa wanachama, bringing the total to 100. Sasa hiyo tulikuwa tunaangalia kwa mfumo wa sex au gender. Sasa unaweza ukaangalia kwa mfumo wa column. Kwa hiyo ukaangalia mfumo wa column ukachukua 57 kwenye social. Kwa mfano kama unaangalia membership kwa ujumla wake, waliokuwa ni member walikuwa asilimia 57.9 kwa wanawake, ukilinganisha kwenye membership ikiwa na asilimia 42.1 kwa wanaume. Kwa hiyo all in all unachokiona kwamba wanawake wanakuwa, membership ya wanawake ilikuwa ni kubwa ukilinganisha na membership ya wanaume. Kwa hiyo ndicho kitu unachoweza kukiona ukichukulia kwa mfano hapa 57.9 ukilinganisha na 52.1. Kwa hiyo tunaona hiyo. Sasa kuona kama kulikuwa na difference kwa haraka haraka, ungejaribu kujiuliza, kwa sababu sisi tunachojaribu kukifanya kwa maana ya tunapoenda kutest chi-square, tunaangalia iwapo kuna tofauti kati ya observed na expected. Kwenye population theoretically tumeona expected ni kiwango hiki kwa wanaume, kwa wanawake, walio memba na wasiokuwa memba. Sasa tunajaribu kujiuliza, je, hiyo difference ni kubwa kiasi gani, au ni difference tunayoiona kutokana labda na sampling error, Au ni difference by chance. Sasa angalia hapa, 110 observed ni 110 na expected ni 99. Kwa hiyo una almost difference ya ngapi hapa? Ya nearly 11. Ukija hapa chini 80 expected kwa wanaume na I mean observed 80, expected 91, kuna nearly tofauti ya 9. Swali la msingi, je, na hawa huku pia ukiona kuna 17, 28 na 37 na hii, je, hii tofauti iliyoko hapa ni significant? Na tafsiri ya haraka inayoweza angalau kwa haraka kinachoweza kukusaidia ukaanza kuhisi kunaweza kuwa na tofauti kadri ambavyo observed counts zinaanza kuwa tofauti, observed counts na expected counts inakuwa kubwa, hiyo ndio inaanza kukuonyesha possibly kunaweza kukawa na tofauti, na hiyo tofauti inaweza kuwa statistically significant. Yes, sample inatuonyesha kwamba there is a difference between the expected, I mean observed frequencies and expected frequency.
kati ya wanaume na wanawake. We see this difference kwenye mambo ya hiyo membership, lakini the question is, je, hii difference, tofauti hii inaweza ikawa ni kubwa kiwango gani hata ambacho itufanye sisi tuamini kwamba tofauti hii ndivyo ilivyo katika population au kwa walimu ambao tumekusanya hizi data tumezitoa huko. Sasa kujua ndivyo au sivyo, nataka sasa uje uangalie huko chini. Kwa hiyo hii ndio CHI square test ambayo sasa tunalazimika kuisoma ili tujue. Mara zote kabla hujaendelea sana, okay, unakuja unaangalia kwenye hii p value. P value yetu tulikuwa tunasema ndio hii hapa p value. Kwa hiyo p value yetu hapo umeona ni 0.001, wengine wanasema 0.001. Kama ni 0.001, kumbuka tulisema kwamba labda kabla hatujaenda kufanya maamuzi, labda tuangalie hapa pia tunaona tuna CHI square, Pearson CHI square yetu ni 11.754 na inatuonyesha haka ka A. Ka A ni hapa hapa chini, inakuonyesha kwamba hii analysis yetu imesatisfy sampling requirement kwamba hakuna seli hata moja kwenye zile expected ambazo ziko chini ya ngapi? Chini ya 5. Kumbuka hii ni requirement mojawapo ambayo tulisema kule mwanzoni, na nataka uangalie uhakikishe expected frequency ni hizi, kuna 98, kuna 28, kuna 91, kuna 25. Kwa hiyo obviously hakuna hata moja ambayo iko chini ya 5. Kwa hiyo hii imesatisfy na kutuambia kwamba results zetu zitakuwa ni reliable. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuzisoma. Na baada ya kuona hiyo sasa, hapa tuna degrees of freedom moja. Degrees of freedom moja maana yake ni nini? Kwa faida tu ya msikilizaji na mtazamaji ni kwamba degrees of freedom huwa tunachukua ni R minus 1. R ni nini? Ni rows. Bracket K ambayo inasimama baada ya column minus 1. Kwa hiyo hizo ndio tunaita degrees of freedom kwenye hii CHI square yetu. Kwa hiyo R ni nini? R ni column. Kumbuka tulikuwa na column yetu, au hapa tulikuwa hapa. Column yetu ina nani groups mbili, ni yes no, as well as row yetu ina groups mbili, ni female male. Kwa hiyo maana yake hapa ni nini? Ni kusema ni 2 toa 1 bracket bracket 2 toa 1 bracket. Kwa hiyo eventually hapa ni 1 mara 1, jibu ni 1 ambayo ndiyo tunaiona hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo una derive hizi degrees of freedom. Kwa hiyo sasa tulichokiona kwamba p value yetu hapa ni less than 0.05. Now if this is the case, tunarudi kwenye hypothesis. What did we say? Tulisema kwamba p yetu value tuliyoipata ambayo ni equals to 0.001. Eventually this is less than our alpha level 0.05. Therefore what do we do? Tuna reject null hypothesis, tunaikataa hii in favor na kuikubali hii hapa. Tunaikataa hii inayosema kwamba hakuna tofauti au hizo kila mmoja inajisimamia na kuconclude kwamba zinahusiana. There's a relationship kati ya gender na social group membership. Na kama nilivyosema somewhere huku chini, hii difference was very clear here. Unaona kwa mfano 68% ya wanaume ndio wako ni members ukilinganisha na asilimia 80 na ngapi? 86 ya wanawake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona hizi difference. Kwa hiyo au 57.9 wakiwa ni members wanawake as a whole wakilinganisha na asilimia 72. Kwa hiyo Hii inakukupa picha kuona kwamba ni kweli. Sasa baada ya kuona haya matokeo ndio unashawishika kuamini kwamba kweli kuna tofauti ya kijinsia katika kujiunga na vikundi mbalimbali. Na this is very common especially kwenye vikoba, utawakuta labda wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa hii inatupa picha halisi kwamba kwenye population sasa ambayo tumetoa hii sample, tuko na 95% ya uhakika kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume katika hivyo vikundi. Sasa kitu cha mwisho ambacho labda nitaka ni kushirikishe ni namna ya kuripoti. Namna gani una report sasa, una report chi square results. Mara zote tunasema unaweza ukaripoti hivi, chi square huwa ni hiyo inaandikwa hivyo, lakini lazima uweke degrees of freedom. Degrees of freedom zilikuwa ni moja, kumbuka hapa juu ni hii hapa. Kwa hiyo unaweka ni chi square degrees of freedom equals to p value, sorry, kwanza unaanza chi square value yake ni 11.75, 11.75, comma p equals 2.001, hii hapa juu, hii hapa. Kwa hiyo siku zote tunasema unaweka exact p value uliyoiona. Wengine wanasema unaweza ukaandika less than labda ile uliyokuwa umeipata kwamba p value yako ilikuwa ni less than 0.0, less than alpha 0.05, lakini studies za siku hizi zina encourage sana kuweka actual au exact p value kwa sababu inawezekana mtu mwingine akaja kutumia study yako kwa ajili ya kufanya study nyingine zaidi, na ikiwa ni exact figure basi itakuwa ni rahisi na itampa matokeo yaliyo sahihi zaidi. Sasa nilijaribu tu kutoa mfano kwenye APA unavyoweza hivi ndivyo unaweza kuripoti kwenye mfumo wa APA, lakini haitoshi sasa kuonyesha tu hii kama ulivyoona chi square degrees of freedom 1 equals to that one, stroke comma p equals that, lakini tutategemea sasa ufafanue tujue kwamba hiyo tofauti ilikuwaje baina ya walimu wa kike na wa kiume membership. Kwa hiyo ni kwa mfano nikasema membership in social groups at places of working among teachers, Among primary school teachers differ by maybe gender or is related. Inategemea namna utakavyoweka maneno yako. Labda unaweza kusema male teachers were, labda kama wa kike, walimu wa kike walikuwa ni wengi ukilinganisha na wanawake. Kwa hiyo wengi utaweka in terms of percentages na nini. Na wakati mwingine unaweza ukaexpress hii difference kwa mfumo wa kitu tunaita odd ratios. Sasa hii sio siku yake ya kuongelea hiyo odd ratios, lakini jambo muhimu ni kwamba lazima ujue namna ya kureport na namna ya kuripoti kama ni hizo percentages au odd ratios, kwa sababu hii ndio ina support kuonyesha kwamba really kumekuwa na kuna tofauti. Ya, asante, na niseme huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, na kumbuka kwamba tuna vipindi vingi, tunaendelea kuupload videos nyingi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo usisahau kabisa kusubscribe ili uweze kupata videos nyingi kadri tunavyozi upload.